Karibu sana katika sehemu ya 10 na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu nzuri iitwayo Hatima Yangu, na huu ukiwa ni msimu wa 3. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Salma Ramadhan, na unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari yake ya simu 0676 168 548. Mimi hapa ni Director Owen, na asante wewe kwa kuwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka mwisho kabisa wa simulizi hii ambayo ni Season 3 ya Hatima Yangu. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Katika sehemu ya 9 tuliishia pale ambapo Maisara alifanikiwa kuwachanganya Arnav pamoja na Ariana, ambapo alitengeneza mazingira ya kwamba Arnav aweze kuondoka na kuelekea nyumbani kwa Eri, na wakati huo alitaka kumtumia Ariana kwa ajili ya kumpeleka nyumbani kwa Franci. Nini ilikuwa mpango wake? Kumbuka Maisara bila shaka ni afisa wa polisi akishirikiana na Samira anayefanya kazi katika kampuni ya kina Arnav. Lakini pia Thabit alishtukia mchezo ule na alimpigia simu Arnav na kumwambia, vipi, mbona Ariana na Maisara wanakimbizana na magari? Ilikuwaje? Aliuliza. Ariana yuko kwenye gari na Maisara. Je, Thabit alijibu nini? Majibu yapo katika sehemu ya 10. Twende pamoja. Hapana, la kwanza ni la Ali na linalofuata ni gari jeusi ambalo lilikuwa limepaki hapa nje na ndilo aliloingia Maisara akiwa na dawa, alafu na mimi ndo nafuata sasa. Nashindwa kuelewa ni wapi, maana hata njia sio ya hospitalini. Mnapita njia ya rafu? Ndio. Sawa, nimeshajua hapo naelekea. Nakuja sasa hivi baba. Hakikisha uwapotezi. Kwani kuna nini? Aliuliza Thabit. Wewe mweke tu makini Ali. Hakikisha kwamba hawapotei wote wawili mpaka nitakapofika mimi. Sawa, alijibu Thabit na kukata simu yake. Huyu mshenzi Maisara huyu ananichezea mchezo mimi. Alitazama nyuma na aliona gari jeusi. Sawa, twendeni huko mnakotaka niwapeleke. Alipiga simu kisha ikasikika sauti ikiita jina Franci. Upande wa Eli. Unaweka ya kuwa umeweka mabomu jengo zima? Aliuliza Eli aliyekuwa amekaa ndani ya gari lake akiwa na Jide, huku akiwa wanatizama chimbo lile lenye madawa ya kulevya. Ndio, nimeweza kuweka kote. Sawa, tumsubiri Arnav afike hapa na hapo itakuwa ndio mwisho wake. Upande mwingine. Sasa kama Ali anakuja huku, unasemaje tena isitegue mabomu ya hao wajinga? Aliuliza Franci ambaye tayari alikuwa ameshategua mabomu kadhaa yaliyokuwa yamepachikwa na Jide. Sawa basi, nitajitahidi nirudishe kwa mapema kisha nitoke hapa. Sawa, nawe kuwa makini kwa barabarani. Poa. Sasa kazi gani? Nategua afu naambiwa niabandike tena? Lo. Upande mwingine, una uhakika ndo muda wake huu au nimpigie simu nimuite? Aliuliza Eri. Lazima aje tunawe kijakazi wake France, alijibu Jide, na hapo hapo iliingia gari ya Arnav. Huyo hapo, si nilikwambia tu muda wake huu. Mbona anashuka mwanamke? Aliuliza Eri, na alipotazama kwa makini aliita Ari. Huyu mwanamke kafuata nini tena huku? Aliuliza na kuchukua remote control ya mabomu yote yaliyokuwa pale ndani na kumnyang'anya Jide. Jide. Jide alimtizama kwa hasira akizungumza kimoyomoyo. Huyu mwanamke ndiye alinifanya nisiweze kumpata Arnav. Hivyo hata baada ya kumuua Arnav nilikuwa naenda kumuua yeye pia. We ngoja aingie hapo ndani, afu utaona kitu gani kinachofuata. Alizungumza Jide huku akitizama remote control aliyokuwa ameishika Eri. Hayo yakiendelea kwa upande wa chini, France alikuwa ameweka bomu moja bila hata Eli wala Jide kushtukia hilo. Aliondoka akiwa anatambaa na mwishowe aliegemea mti mmoja uliokuwa mbali kidogo na gari la kina Eri. Alipiga simu na hapo hapo gari la Thabit liliweza kuingia. Baada tu ya kufika alijiuliza, lile gari jeusi kwani limeenda wapi? Alishuka na kujiuliza, kwani hapa ni wapi tena? Hili ni chimbo la nini ile? Aliingia ndani na Samila alimuona, kwani na yeye alikuwa amefika pale akiwa na gari lake, kwani alikuwa akimfuatilia nyuma nyuma. Hapa ni wapi? Alijiuliza, kisha na yeye akaingia ndani. Mbona watu wamekuwa wengi? Kwani nani tena aliyeingia? Huyo anatoka na Thabit, alijibu Jide. Haya, huyo anayekibeta na madamu mkononi ni nani? Aliuliza Eri. Ni mfanyakazi wa Arnav. Sasa kwa nini amekuja na dawa? Aliuliza Eri na Jide alijibu, labda anaumwa, sijui mimi. Nini? Aliuliza Eri, na haraka haraka alitaka kushuka ndani ya gari, lakini iliingia gari jingine na alitoka Arnav naye haraka haraka alizama ndani. Nakuja, alijibu Eri na kutoka na yeye pia na kuingia katika shimo lile.
Jide alicheka kisha alitizama remote control alipokuwa ameiweka Eri. Ash, hatimaye nitamiliki mali zote hizo na ndoto zangu zatimia. Kwaherini. Alibonyeza kitufe kimoja kwa manjonjo huku akicheka. Lakini ghafla alipomaliza tu kucheka akahisi anasikia mlio wa kama bomu ukihesabu sekunde. Ni nini? Alijiuliza, na ghafla hapo hapo ulisikia mlipuko mkubwa na gari lile lilirushwa juu kwa kasi kubwa sana, na huo ndio ulikuwa mwisho wa Jide. Da, kweli ana bahati mbaya. Yaani kaanza kulifyatua bomu lile lilikuwa limemwekea chini ya gari. Aliguna na chini ya chimbo alikuwa ameshaanza kufika Ali. Alipiga kelele baada ya kuliona bomu mbele ya macho yake. Thabiti alimfuata na kumkumbatia. Usijali, Arnav anakuja muda sio mrefu. Arnav? Aliita Ari kisha akasema, Maisara ameniambia kwamba Arnav amekuja hapa. Sijui amemuita Franci. Arnav nimeongea naye na amesema ya kuwa anakuja huku. Nihakikishe tu ya kuwa uko salama. Hapo hapo aliingia Maisara akiwa na dawa. Mama, nimeleta dawa. Ari alimfuata na kumpiga mkononi, hali iliyofanya dawa zile zidondoke chini, kisha akamuuliza, Arnav yuko wapi? Aliuliza Ari, na Maisara alimtizama tu pasina kumjibu, na wakati huo naye Arnav alikuwa amefika. Vipi, upo salama? Arnav aliita na kwenda kumkumbatia. Ulikuwa wapi jamani? Mimi niko salama, ila jengo hili lote la mabomu, tunapaswa kuondoka hapa sasa hivi, alisema Arnav, na kabla hajaondoka aliambiwa, Maisara, ni bora upige kikosi chako kije kitegue mabomu kabla ushahidi haujaweza kuteketezwa. Maisara alitizama chini kwa aibu na Arnav alimshika Ari mkono kwa ajili ya kuondoka naye, na mbele yao walimuona Eri akiwa anawatizama. Kisha akawauliza, mnafikiri mnaenda wapi? Eri, najua una shida na mimi na wala si mtu yoyote mwingine yule, hivyo waache watu hao waende, ila tubaki tu sisi wawili hapa ndani. Eli alitikisa kichwa ishara ya pana, kisha akajibu, sio wewe tu mwenyewe, nina shida na wewe na mkeo, na hao wengine wote wanaweza kuondoka kama watataka. Ari ana shida gani na wewe? Sina shida naye, ila nina shida na ambacho amekibeba katika tumbo lake. Kama anaweza akakitoa na ukiacha, naye anaweza kaenda pia, alijibu Eri, na Ari alimwambia, mimi siwezi kwenda mara alafu nikamwacha Arnav, hata kama ningekuwa sina mimba. Nimelipenda sana jibu lako. Ehe, vipi na wewe? Aliuliza Eli, kisha akavuta bomu alilokuwa ameliweka katika mfuko wake wa sweta, kisha akalibonyeza na kulifanya liwe on. Tuna dakika 15 tu hapa. We binti, usijaribu kutaka kufanya chochote maana unaweza jikuta umefariki kabla ya dakika 15, alisema Edi, kisha akarudisha bomu lile katika mfuko wake wa koti alilokuwa amelivaa, kisha akatoa bastola na kusema, wewe uliyekuwa nyuma yangu vipi, unaondoka au bado unajaribu kutoa simu yako Loki? Samila alitoka alipokuwa amejificha, naye alimsogelea Thabit na kwenda kujilaza kifuani mwake. Oho, kwa hiyo kwa nani anataka kwenda, si ndio? Aliuliza Eli, kisha akabonyeza kitufe fulani cha kijani na kufanya mlango mkubwa wa chuma uweze kushuka. Alipuliza bastola yake kisha akasema, Jide aliniambia kwamba mlango huu ni wa umeme, hivyo ufungwa na kufunguliwa kwa umeme, na ndio mlango tu wa kutokea, na pasina hapo kuna mlango mmoja tu wa emergency, nao uko mbali zaidi, yani hapa kama kwa dakika 10 hivi, na mpaka sasa tumeshamaliza dakika 2, hivyo tumebaki na dakika 13 tu, alisema Eri na kutabasamu, kisha akaachia risasi katika kitufe kile cha kijani cha kufungia na kufungulia na kupiga shoti. Oh, ps, hatuwezi kutoka tena hapa. Alitikisa kichwa ishara ya masikitiko, kisha akakaa zake chini. Arnav alimshika Ari kisha akamwambia, twende huku. Waliongoza na wote kwa pamoja, na Samira alijaribu kutafuta mtandao ili aweze kuwajulisha wenzake. Nafikiri kila mahali kuna bomu, kwa hivyo hata kama mkikimbia kwa kiasi gani likilipuka ili hata hayo mengine yote yatalipuka. Hivyo naona hakuna haja ya kuwafuata. Eri alicheka lakini alinyamaza, kisha akajiuliza tena, je, ikitokea nikifa mwenyewe hawa wapuuzi wote watatoka humu ndani? Nitakuwa nimefanya upuuzi mmoja mkubwa sana. Aliinuka haraka haraka na kuwafuata, lakini alishangaa baada ya kutoweza kuwaona katika njia ile waliokuwa wameelekea. Wameelekea wapi? Alijiuliza na kuongeza mwendo, na ghafla ilisikika sauti ya kitu upande wa kushoto. Alitupa koti lake lile lilokuwa na bomu kisha akaelekea katika njia ile aliyokuwa anasikia makelele yale. Alipofika alisikia tena kishindo kule kule alipokuwa ametoka. Wamefikaje huko? Alijiuliza tena na kurudi kule alikokuwa ametoka mwanzo. Alipofika alisikia tena kelele sehemu nyingine. Alisimama kisha akatazama pale alipokuwa ametupia koti lililokuwa na bomu ndani. Alicheka kisha akajisemea, huyu mtu wa Grayson anataka kucheza mchezo gani huyo? Alitabasamu kisha akaketi chini na kusema, Arnav, unajua hujui kitu gani kipo katika mwili wa Ali. Lau kama ungeliweza kufahamu ya kuwa kitu gani kipo ndani ya mwili wake, Basi usingeweza kuhangaika naye na kutafuta mahali pa kujificha, bali ungekuja hapa mbele yangu na kuniomba nikupatie dawa ya sumu ambayo itaanza kufanya kazi ndani ya mwili wake kwa dakika 10 zijazo. Hivyo kuwa makini sana. Arnav alimtizama Ariana ambaye alikuwa tayari ameshaanza kutokwa na jasho katika mwili wake. Mbona jasho linakutoka? Ni kwa sababu tu nimekimbia kwa muda mrefu na nilikwambia nilikuwa na hofu juu yako pia, huku ndani kuna joto. Arnav, tunatokaje hapa? Aliuliza Ari, na Arnav alimtizama kisha akamuuliza tena, haujisikii vibaya hata kidogo? Hapana bwana, hiyo sumu kaniwekea saa ngapi? Wakati nilitoka tu nyumbani na nikaenda kununua ice cream nikala kisha nikarudi nyumbani, alijibu Ari. Baba, aliita Maisara na Ali aligeuka na macho makali na kumtaka anyamaze kile alichokuwa anataka kuzungumza. Mama wakati anakuja tumbo lake lilikuwa linamuuma. Kwani tumbo siliniuma kitambo sana na dawa si nimeshatumia, alafu mbea mbea sana wewe, alisema Ari, na Arnav alimuuliza. Dawa alikunywa? Aliuliza Arnav. Hakunywa, alizipasua zote, alijibu Maisara na kuinamisha kichwa chake chini. Samira alisogea mbele kisha akamtizama machoni kwa kuyafunua, kisha baada ya hapo akachukua mkono wake na kumtizama mishipa mkubwa wa damu. Mbona sioni kama kuna aina yote ya sumu? Embo Arnav, mtizame na wewe. Arnav na yeye alimsogelea kisha akamtizama maeneo yale ambayo Samira alikuwa akitizama. Alitizama lipsi zake kisha akamuuliza, tumbo linauma? Na bora useme ukweli kuliko useme uongo. Sio sana hata, ila kama linakata na kuachia tu, alijibu Ari na kutizama chini. Huyu mshenzi kama ameweka sumu kwenye hiyo ice cream kwa ajili tu ya kumuua mwanangu, basi nitamgawanya vipisi vipisi zaidi ya 20. Arnav alitoa bastola yake kwa ajili ya kumfuata na baba yake alimwahi kisha akamwambia, tafuta njia si kutoka hapa ili Ali aweze kuishi hospitali. Hatuna njia nyingine baba, maana mabomu yapo kila mahali. Hata ukisema kwamba tuweze kutoroka ni kwamba lile bomu likishalipuka basi yatalipuka yote yaliyokuwepo ndani kabla ya kufika huko kwenye mlango wa ziada, alijibu Arnav. Tufungue dirisha, alishauri Maisara akijaribu kwenda kulifungua lakini alishindwa. Anaweza kufungua ni mtu akiwa tu kwa nje, kwa ndani mtu hawezi kufungua. Ghafla dirisha lile lilifunguliwa na alikuwa ni Franci. Franci, aliita Maisara na alidondoka chini akazimia. Arnav alikwenda kufungua mlango ule na ghafla aliana damu zilianza kumtoka. Thabiti alimbeba Maisara kisha akampitisha dirishani kisha akaweza kumbeba Samira naye alipita kisha akapita Thabiti na sasa alibaki Ari na Arnav. Arnav alimbeba Ari na kumtoa dirishani. Franci, muishe hospitali. Ari, nakupenda. Mwambie pia mwanangu ya kuwa nampenda. Arnav alirudisha dirisha lile na kulifunga. Arnavu! Aliita Ariana huku akijaribu kuvuta dirisha lile na Thabit alimwamuru Franci aondoke na aliye eneo lile kwani zimebaki dakika chache sana kabla ya bomu kulipuka. Franci alimtizama Ali kisha akambeba na kuondoka naye akiwa anambruta. Wakati huo nao serikali ilishazunguka eneo lile lote na Thabit aliendelea kutafuta njia ya kutaka kuingia ndani. Ghafla na yeye alikamatwa na kuambiwa ya kuwa aondoke eneo lile kwani polisi tayari wako eneo lile, hivyo awaachie polisi wafanye kazi yake. Kijana wangu yuko ndani na bado dakika chache tu mabomu yaweze kulipuka, alafu wewe unaniambia kwamba mimi nisogee? Nisogee niende wapi sasa? Aliuliza Thabit, na askari wale walimtoa eneo lile kwa nguvu kisha wakaanza kutoa taarifa ya kuwa kuna mabomu zaidi ya 10 na ana uwezo wa kulipuka muda sio mrefu. Afande, tumejaribu kuyafungua madirisha yote lakini yote yamelokiwa kwa ndani na hawezi kufunguka. Na kwa mbele kuna mlango mkubwa ambao ni wa umeme na umelokiwa kwa ndani pia. Tunaogopa kufungua kwa kutumia mabomu maana yale yaliokuwa ndani yana uwezo wa kulipuka pia. Watu wote walisogezwa mbali na eneo lile kwani sasa walishajua ya kuwa kuna hatari kubwa sana itaweza kutokea muda sio mrefu. Wakati wanahangaika kuweza kuwasogeza wananchi mbali pamoja na waandishi wa habari, ghafla ulisikia mlipuko wa kwanza na milipuko iliendelea kuongozana kwa kasi, hali iliyofanya wale waliokuwa karibu warushwe mbali na kuumia kutokana na mlipuko ule mkubwa. Wakati hayo yakiendelea, alionekana Ari akiwa hospitali huku akipiga kelele, huku baadhi ya madaktari wakishughulika pamoja na Samira aliyekuwa ndani. Mimba ina miezi 7, hivyo akijifungua pia itakuwa ni salama kwa mtoto. Kama atashindwa basi itabidi tumfanyie operation, tumtoe mtoto kwa sababu sumu hii itaendelea kumwathiri mtoto. Ali alijitahidi kusukuma mtoto. Jitahidi, sukuma mama, alisema Samira, na Ali alisema, kwa nini Arnav alinitoa nje afu akajifungia ndani na kule ndani kuna mabomu?
Arnav ameshaanza kutoka na yuko salama na nimeongea naye, anakuja. Amesema jitahidi uweze kumzaa mtoto akiwa salama. Kasema kweli hivyo? Aliuliza Ari. Ndio, nataka nizungumze naye. Jitahidi kufanya hivyo, kwani sumu inazidi kumdhuru mtoto zaidi. Huwezi ukamkosa Arnav na ukamkosa na mwanae. Jitahidi kujifungua mtoto. Atahifadhiwa sehemu salama mpaka atakapotimiza miezi 6. Sawa, umenielewa? Arnav amefariki? Aliuliza Ari na Samira alimjibu. Jitahidi kumsukuma mtoto, fanya haraka. Sawa, alijibu Ariana ambaye machozi yalianza kumtoka na sasa alianza kusukuma kama alivyokuwa ameambiwa na Samira, huku Franci na Maisara wakiwa hapo nje. Hatimaye lisali moja lilipita na inaonekana zima moto wakiwa eneo lile, huku wakizima moto na majeruhi wakiendelea kupelekwa hospitali, huku waliopata majeraha madogo madogo wakiwa wanatibiwa pale pale. Huku nako maskari wakiendelea kufanya uchunguzi wao kwa maeneo ambayo tayari moto ulikuwa umeshazimika. Baada ya miezi mitatu, alionekana Hairat akiwa kizimbani huku akisomewa mashtaka yake na hukumu yake ikapita ya miaka kifungo cha maisha. Ari alikuwa analia huku akiwa na baba yake Thabiti na Maisara akiwa amembeba mtoto mdogo, na France naye alikuwa anafurahia baada ya hukumu ile kutoka. Alitizama juu mbinguni kisha akatabasamu na kusema, Arnav, hatimaye kile ulichokuwa ukihitaji katika maisha yako kimetimia. Ile haki uliyokuwa unaitafuta kwa muda mrefu imepatikana, japokuwa haupo karibu nasi, bali naamini ya kuwa umeweza kuliona tukio hili na umeweza kufarijika kutoka rohoni. Baadaye wote walionekana kuwa nyumbani na Ariana alikuwa mwingi wa kilio. Ari, yale yote yameshaweza kupita. Ni muda sasa kukaa chini na kuishi maisha ya amani, kwani wabaya wako wote tayari wameshalipwa kwa yale yote waliokuwa wameyatenda kwa wazazi wako pamoja na wale wote waliokuwa wameshirikiana naye. Alizungumza Thabiti na kumtuliza Ali. Baba, nalia kwa huzuni sana. Unajua dada Khairat yeye ndo aliyekuwa akinionyesha mapenzi mengi sana mimi, baada na hata kabla ya kifo cha mama yangu. Ila nashangaa kwa nini awezi kufanya yote huku akiwa na tabasamu nzito sana mbele yangu. Ari aliita Samira na kwenda kukaa pembeni yake. Hayo yote yameshapita. Unapaswa kuishi kwa amani na tuliza akili yako uweze kumlea zaidi katika maadili wapendayo wewe. Sawa, alijibu Ari na kutoa tabasamu bashasha. Baada ya miaka 4, Zaid aliita Ali ambaye alikuwa amebeba begi la mwanae la shule. We Zaid wewe? Aliita tena Ari na ilisikika sauti ya mtoto wa kiume ikijibu. Nakuja ma, haraka bwana. Jana utani asubuhi asubuhi utangania baba ice cream sasa hivi. Nimebeba mmoja tu ma, alijibu Zaid aliyetoka na kutabasamu kutoka ndani. Na ukirudi hakuna kula ice cream tena. Ma, alipiga piga miguu yake chini na kumwambia, si utanunua nyingine? Sina hela, urudishe hiyo kula kutoka shule au uondoke nayo na ukirudi hakuna tena. Basi narudisha ma, alijibu Zaidi na kurudisha, kisha tena akatoka nje. Wow, that's my good boy, alizungumza Ari na kwenda kumbusu mwanae. Zaid alielekea kwenye gari na baada ya muda kwenda alikuwa shuleni akiwatazama wenzake wakila ice cream. Aliitazama pesa yake mfukoni na kusema, mama anasema kwa siku niletwe ice cream moja, nikila mbili tena kifua kitauma, hivyo inabidi nisinunue. Alizungumza mwenyewe na kukaa chini, ila ghafla aliletewa ice cream mbele ya macho yake na mtu aliyekuwa amevalia koti refu lilikuwa limevuka magoti yake, suruali yake ya jinsi ndefu iliyokuwa imeingia ndani ya viatu vilivyokuwa juu ya ngoko zake mbili za miguu. Hey, naitwa Dad, alizungumza mtu yule, kisha akakaa pembeni yake na kumwambia, ma amekukataza usile ice cream eh? Ndiyo, wewe ni nani kwani? Daddy au waweza kuniita papa? Daddy au papa? Sasa hayo yote si majina ya baba hayo, si ndio? Ina maana huwezi kuniita daddy? Mi kama sio baba yako? Ah, babangu mimi amesafiri na bado hajarudi. Ndio nimerudi sasa. Huoni nafanana naye? Nitakuonaje na umejificha na kofia? Sawa zaidi, ila ni ahidi ya kuwa hutamwambia mama eh? Sawa, alijibu na ukabidhiwa ice cream, kisha akatoa kofia ile na kugeuka kumtizama. Papa, aliita Zaidi baada ya kumwona Arnav. Alimrukia na kumkumbatia kwa furaha sana huku akilia na machozi yakiwa yanamtoka kwa furaha. Basi usilie sana bana, ma atagundua.
Papa, niambie. Mama alisema tutakuja kupokea airport, sasa mbona umekuja bila kutaarifu? Msamee papa wako, si unajua ila sikia, hakuna kumwambia mama kwamba papa kaja. Wewe utabaki kimya tu mpaka siku nitakapokuja mimi mwenyewe mbele yake, sawa? Sawa, alijibu Zaidi kisha akamwambia, papa, twende. Kuna nyau mmoja anasemaga mimi ni muongo. Wewe hujasafiri eti ulikufa. Zaidi, unajua ni mtoto mzuri, si ndio? Ndio. Then wewe tu unapaswa kujua kuwa baba yuko hai, sawa? Kwa hiyo tusiende, si ndio? Ndio, kaa ule ice cream. Tunaona naiwekea mkononi. Sawa papa, alijibu Zaidi na kukaa katika moja ya ngazi iliyokuwa pale na kuanza kula. Arnav naye alikaa, lakini alivaa tena kofia yake na Zaidi alimtizama. Nini tena? Mbona unanitizama hivyo? Nataka unipakate. Alitabasamu kisha akakumbuka ndivyo alivyokuwa Ari mara nyingi alipenda sana kumkalia katika mapaja yake. Arnav alimshika kisha akamweka katika mapaja yake, na baada ya kumaliza tu kula ice cream yake alitoa chupa ya dawa na kumwambia, umemaliza kula ice cream, ili usiumwe unapaswa kunywa hii dawa. Papa, ungeniambia mapema, mimi hata singekula ile ice cream lako. Lakini ndio ushakula sasa. Haya, fanya a. Zaidi aliita Arnav na Zaidi alimtizama baba yake. Fanya a, unywe dawa haraka haraka sana. A, alifanya kama alivyoelekezwa na baba yake na alipatiwa dawa. Wakati huo alikuja mwalimu na kuita, Zaidi, uko na nani hapo? Aliuliza mwalimu na Zaidi alimjibu, anko wangu Franci. Alijibu na mwalimu wake alijibu, sawa, muda wa kwenda darasani umefika. Zaidi alishwa na baba yake na kisha akamfuata mwalimu wake ambaye alimbeba na kutoka naye pale huku akiwa anamtizama baba yake ambaye alitoa kofia na kumbusu. Kisha akamwambia kwa ishara ya kuwa watakula wote leo chakula cha mchana. Sawa, alijibu na alibusu mkono wake kisha akampulizia baba yake ambaye alidaka, kisha akaupuliza mkono wake na kulibugia mdomoni mwake kisha akaushika moyo wake na kumfanya Zaidi afurahie zaidi. Alipofika nyumbani Zaidi, huyu mtoto leo kuanzia rudi shuleni anatembea tu na picha babake huku ndani, halafu anacheka cheka tu hata simuelewi eti. Aliuliza Ari na Samila alimtizama kisha akamuuliza Zaidi, Zaidi, leo hutaki kumtazama mdogo wako? Njoo msikie anavyogeuka. Anageuka? Aliuliza Zaidi kisha haraka haraka akaenda na kuweka sikio lake katika tumbo la Samila. Kanageuka kweli, alafu kanahema kama papa wangu. Walimtizama wote na walinyamaza tu. Ma, aliita Zaidi. Zaidi, papa bado hajaweza kutoka kazini. Nilikuahidi ya kwamba akija tutaenda kumpokea airport. Mimi siongelei hilo. Nazungumza kuhusu kunipatia simu. Nataka unipe simu. Simu ya nini? Unataka kuzungumza na nani? Papa, namaanisha nataka kuzungumza na Paulapa. Paulapa ni nani huyo? Aliuliza Samira na Zaidi alijibu, ni kabinti kamoja kako pale shule. Kanaitwa hivyo ila mimi napenda ukaita papa. Kwa hiyo unataka simu kwa ajili ya mwanamke? Kwani siruhusiwi? Aliuliza Zaidi. Ari alitazamana na Samira kisha Ari akajibu, sawa, ile padi yako ya game nitakuwekea line huko, utaitumia. Mimi nataka bana simu ndogo. Haya, nitakununulia. Nataka kesho. Sawa, baba mwenye wanawake zake. Kesho nitakupa hiyo simu na kila kitu. Na ukifeli jamani, labda mimi sio mama yako, nitakuchapa hata utaamini macho yako. Sitafeli mama, nakuahidi. Sawa, alijibu Zaidi. Na kesho yake alionekana akimpa simu na kumwambia Arnav, andika namba zako hapo. Huyu mama yako ana akili kweli? Yeye anakupa simu na umri huu kweli? Ataje kunipa wakati mimi ndo baba ndani ya nyumba? Aliuliza Zaidi na Arnav alitikisa tu kichwa kisha akacheka na kumwambia, haya baba mwenye nyumba, lete niweke namba. Zaidi, mama atakiwa kufanyaje? Kujua, naelewa hilo, alijibu Zaidi. Safi sana. Zaidi alijizungumzia tu moyoni, mama anapaswa kujua leo. Basi muda ulienda na usiku sana Arnav alimpigia mwanawe, akawa anampigia hadithi hadi alipopitiwa na usingizi. Basi Arnav alikata simu na kuweza kulala na yeye. Iliendelea kila siku na Ari alianza kujiuliza sasa, huyu mtoto huwa anakaa kimya usiku na kuweka simu masikioni. Ni nani huyu ambaye huwa anakuwa anazungumza naye usiku? Huyu mtoto huwa anakaa kimya usiku na kuweka simu yake masikioni mwake. Ni nani huyu ambaye anazungumza naye usiku kucha? Aliingia ndani kwa kunyata na alipofika aliweka simu ile katika sikio lake.
Alishangaa baada ya kusikia ile sauti na Zaidi aliyafumbua macho yake kisha akasema kimoyomoyo, "Mama, sasa hutakuwa ukilia tena usiku ukiwa unatazama picha ya baba." Zaidi aliita tena na kutabasamu kisha akauliza, "Umelala mwanangu, si ndio? Sawa. Lala salama eh? Papa wako nakupenda sana. Sawa eh?" Ghafla alisikia kilio katika simu ya Arnav. Alijua kabisa ni sauti ya Ari, hivyo na yeye aliita. Ari, aliita Arnav kisha akaita tena. Ari, njoo nyumbani sasa hivi, alisema Ari na kukata simu kisha akatoka nje ya nyumba yake na kusimama nje ya geti kwa dakika kadhaa tu, na alihisi kuna mtu nyuma yake. Aligeuka na alikutana uso kwa uso na Arnav. Ari alivuta pumzi ndefu kisha akaema kwa nguvu na kumuuliza, "Ulilala wapi siku zote hizo?" Arnav alivuta pumzi ndefu kisha akajibu, "Ndani ya gari." Alipigwa kibao na Ari kisha akatabasamu na kusema, "Nilikuwa najitahidi kuwalinda, hivyo nisingeweza kulala kwenye hoteli yoyote ile." "Umelala mwanamke yoyote?" Arnav alitabasamu kisha akajibu, "Hapana, si unajua Harriet yuko polisi. Jide naye amefariki. Lilian kaolewa na Francis. Sasa demu gani tena? Umebaki wewe tu." Ariana alitabasamu kisha akamkumbatia mmewe kwa furaha. "Papa, samani bwana, ila mnaweza kunikumbatia na mimi?" Aliuliza Zaidi, na Arnav alimkumbatia mwanae pamoja na mkewe kwa pamoja. "Baba, tutaishi sote kwa pamoja eh?" "Ndiyo. Lakini nje ya Tanzania, hivyo tutaenda wote Marekani. Na tumaini hizo tiketi hazitakuwa tatu tu eh? Maana familia imeongezeka." Ilisikika sauti ya Thabit ikizungumza hivyo. "Usiombee tiketi wewe tu. Na mkeo mimi niko hapa. Na dada yangu na mke wangu," aliongezea Franci, na wote walikwenda na kumkumbatia Arnav. "Uliwezaje kutoka?" aliuliza Thabit. "Kulikuwa na underground chini ya ile underground. Kwa hiyo nilitokea huko na kumwacha ili kule ndani. Kisha baada ya hapo ikanibidi niondoke na kwenda kumalizana na Arav, kisha nirudi hapa kuja kuwatizama kwa mwaka mmoja sasa. Na bado kesi yangu ipo mahakamani. Hivyo ndio maana nimeamua kwamba familia yote tuende tukaishi Marekani." Naam, na huo ndo mwisho kabisa wa simulizi yetu bomba kweli kweli iitwayo Hatima Yangu. Heshima zimwendele Salma Ramadhan na Simulizi Mix Entertainment kwa kuwa wao ndo wameweza kufanya kazi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba wewe unaipata simulizi hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Kumbuka mimi ni Director Owen ambaye nakushukuru wewe kwa pamoja nami tangu mwanzo mpaka mwisho kabisa mwa simulizi. Kumbuka Salma ameandika riwaya nyingi kweli kweli na unaweza kuzipata kupitia nambari yake 0676 168 548. Lakini pia nyingi tutaendelea kuletea kupitia hapa Simulizi Mix ambazo anakuwa ameziandika mwanadada huyo. Hivyo hakikisha umesubscribe, una like na comment, una share, na sisi tutaendelea kusogezea vitu bomba kabisa kutokea Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam, zilipo studio za Simulizi Mix. Tukutane katika simulizi nyingine.